Na naomba Wakenya msamaha, sababu Wakenya naona katika social media, TikTok wameongea mambo mengi kuhusu Wakisii. Na Mheshimiwa Spika, nasema kwamba Kisii, wala ambao wameongea maneno mengi, Kisii ni mahali pasafi. Kitaka wasichana wenu waolewe Kisii, tunawakaribisha. Ile ambayo ilifanyika ile ni assault. Hakuna mambo ya mila pale Mheshimiwa Spika. Fula Changamwe. Nafikiri Mheshimiwa Spika, mada ambayo ina trend nafikiri imeletwa na ndugu yangu wa Mnyoro kutoka kule Mlima Kenya ni kwamba Mheshimiwa Mnyoro kutoka Mlima Kenya ni kwamba kule Kisii kuna maneno imefanyika pale Mheshimiwa Spika. Kwanza kabla sijaanza Mheshimiwa Spika, mimi natoka Kisii, mimi ni Mkisii, natoka Nyamira County. Na Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nikashifu kile kitendo kama Mkisii mimi. Na naomba Wakenya msamaha, sababu Wakenya naona katika social media, TikTok wameongea mambo mengi kuhusu Wakisii. Na Mheshimiwa Spika, nasema kwamba Kisii, wala ambao wameongea maneno mengi, Kisii ni mahali pasafi. Kitaka wasichana wenu waolewe Kisii, tunawakaribisha. Ile ambayo ilifanyika ile ni assault. Hakuna mambo ya mila pale Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hivi, ukiangalia Mheshimiwa Spika, ile ni kuwa ni mambo ya familia. Na inasemekana ule mama nafikiri jana hata umemwona kwa news, ule mama walikosana na hizi vitu shiko Mheshimiwa Spika kwa familia. Na Mheshimiwa Spika, ukiona mwanaume bibi na bwana mnapelekana mbio hapa nini nini, unaambiwa the best option ni nini Mheshimiwa Spika? Ni uondoke, sababu huenda ndio unaona Mheshimiwa Spika, tunaona watu wakilazimishana mpaka tunaona cases nyingi ya gender violence, tunaona ya kwamba bwana aliua bibi Mheshimiwa Spika. Na ule mama wakati labda aliona wame kidogo kuna tofauti na bwanake, ule mama aliamua kufanya nini? Kusonga kando, akamwachia bwana. Na Mheshimiwa Spika, imekuwa kwa incident ya kwamba ule bwana amekufa. Na Kisii Mheshimiwa Spika, nafikiri hata jamii zote kuna kitu ya Kisii, msichana ukioa bibi awe wako Mheshimiwa Spika, useme ya kwamba huyu bibi ni wako. Huwezi sema tu na mdomo. Nafikiri Ukambani mnatoa mbuzi, hizo ziko, hizo ni mila. Lakini Kisii Mheshimiwa Spika, mpaka utoe ng'ombe na miguu minne inatembea. Inatembea mpaka upeleke kule kwa bomu Mheshimiwa Spika. Na kila kitu ambacho kinafanyika pale Mheshimiwa Spika ni kwamba ule mama alikuwa ametolewa mahali. Na wakati anaambiwa aje kuhudhuria mazishi, aliambiwa alete watoto aje kufanya nini? Kuzika baba yao. Umeelewa Mheshimiwa Spika? Ameambiwa alete watoto waje kuzika baba yao Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kile kitu ambacho kimefanyika pale, kumbe hawa wanaume kuna vile walikuwa wamepanga. Na Mheshimiwa Spika, ile mchanga ina mambo mengi sana Mheshimiwa Spika. Ile mchanga sio kitu ya kuchezea Mheshimiwa Spika. Ndio unaona hata kwetu Kisii Mheshimiwa Spika, ukiwa umechangia, ikiwa sijui kama mila zingine ziko Mheshimiwa Spika, ukiwa kama wewe ulichangia kufa kwa yule ambaye ameenda mwenda zake, Mheshimiwa Spika, urushe ile mchanga umalize wiki.
Ile kaburi
Umalize ile wiki Mheshimiwa Spika.
kama sioni mkono una
So Mheshimiwa Spika, ndio nataka ni
wewe hapo hapo sioni mkono kwa uambie kwa ufupi mama aliwa bwana. Ndio unaongea.
Mheshimiwa Spika, nasema hivi, maneno ni mengi. Sababu nasema hivi Mheshimiwa Spika, kuna nyingine nayo ukirusha ile mchanga
Ndio.
hautaenda kwa mwingine tena Mheshimiwa Spika.
Hauta?
Hautaolewa kwingine Mheshimiwa Spika.
Oh. Kwa hivyo ziko nyingi.
Kumaanisha ukirusha ile mchanga inamaanisha wewe umekubali, umemzika nani?
Bwanako.
Na labda Mheshimiwa Spika, kuna hizi vitu ambazo zinaitwa laana Mheshimiwa Spika. Sababu ushamzika, utaenda tena kuolewa Mheshimiwa Spika?
Kuna mkono.
So ule mama ni kama tayari alikuwa anaija na ajenda kwamba huyu bana, mimi watoto ni wake, lakini mimi nishaamua kutengeneza safari nyingine. Na ndio unaona akijua kwamba sasa nikirusha mchanga na mimi nilikuwa nishaamua hii boma nimefanya nini? Nimeachana nayo.
Sioni mkono.
So itakuwa Mheshimiwa Spika, itakuwa mahali nitaenda ni nini? Ni itakuwa nimechukua kisirani.
Member of the floor, kuna mikono miwili, weka mkono.
Mimi nataka tu kuchangia.
Na Mheshimiwa
Mkono hapo. Oh, kuchangia. Hebu kidogo kuna kitu nataka kufuatilia vizuri na sioni mkono.
Spika, ule mama akifa,
Ndio.
Na mahali ilipeanwa hapo.
Na ndio tunataka mali ilipeanwa. Na Mheshimiwa Spika, mpaka tujue kama hii mali, sababu wajua hapa Mheshimiwa Spika nimekuambia kuna nini? Sababu yafaa ile mali kama kweli umeamua uendi kwa hiyo boma, ile mali ambayo ilipeanwa Mheshimiwa Spika iregeshwe, mbuzi ichinjwe hapo, ijulikane officially wewe ushatoka kwa hiyo boma Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, ile kitu ambayo ilikuwa inafanywa hapa, kuna mchezo ilikuwa inachezwa kati ya huyu mama na hawa. Ni kumaanisha huyu mama ni kama mali hataki kuregesha na alitoka na hataki kurudi wapi? Na hataki kurudi hapo. So ni kama Mheshimiwa Spika, ule mwanaume unaona anakimbishana mpaka kwa machani chai, ni kwamba sasa wewe mahali yetu hutaki kuregesha na wewe hutaki kuzika nani? Sasa tunataka kukuweka kwa rana, tukulazimishe kabisa ufanye nini? Hata kama utaenda Mheshimiwa Spika, sababu mali yetu umekataa nayo, sisi tulikupa. Hata mahali utaenda, uende na hizo rana Mheshimiwa Spika.
Kitu ya mwisho.
Na ukiangalia yule mama vile alikuwa anang'ang'ana, si eti alikuwa hajui Mheshimiwa Spika. Ni kitu anajua kwamba hii kitu ina repercussions zake ambazo nimekuambia Mheshimiwa Spika.
Kidogo ya mwisho ndio utoke labda baada.
Mheshimiwa Spika, watoto kama una kijana na tushaona Mheshimiwa Spika, mimi na ushahidi wale kijana akija kujenga ni anarekesha mamake Mheshimiwa Spika.
Asante sana, malizia.
Mheshimiwa Spika, kwanza naanza na mambo ya nyumbani. Ninashukuru sana kwa sababu ya William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta kuleta mambo ya digital. Maanisha kuna watu wengi wamedhulumiwa, hata ukienda Central mwenye ameleta hii mada mtu wakatwa kabisa sababu shamba iende. Wamedhulumiwa mpaka ikaja kwa media, unaona mtu ameolewa na mzungu, anaua mzungu kabisa, ameweka kwa safety bank. Hii hatujai kuja hapa tujadili kwamba ni vizuri watu wanaoa wanaweka kwa safety bank. Lakini Kisii tu imefanyika siku mbili peke yake, imetrend hiyo trend kwa sababu ni Kisii. Mheshimiwa Spika, niliona mama hapa Kitui, hapa chini Machakos, amewekwa mikono kwa nini ya kukata nyama, akakatwa mikono miwili, sasa kuweta hapa tu trend ni haki. Lakini Kisii siku mbili tu peke yake, oh Kisii. So Mheshimiwa Spika, hile imefanyika nyumbani. Mimi ninaomba kama ingewezekana leo usiku wale jamaa wote wamepatikana wawekwe ndani. Kwa sababu mama ule waliachana na ule jamaa Rosafi, alileta watoto, hajaolewa. Na mkumbuke kwamba ule mama ni msomi, ni nasi. Ule mama ni nasi. Hakufika karibu pale. Kitu alikuwa anataka kujua watoto baadaye wasimuulize baba yetu yuko wapi, nenda mshuhudie baba yenu akizikwa.
Na muongee.
Lakini walipofika pale wale jamaa wakaunda njama, ule mama ndio ule amesimama pale, wacha ile nini ikifika tutamchukua arushe mchanga ndio asiende na hawa watoto. Lakini wanapomshika kumwambia naye akakataa. Wale kwa sababu utamaduni ule wa kitambo, wazee wale akili zao zimechoka, ati maybe yeye ndiye amemuua, wacha arushe tu ndiye aendelee kukufa. Hii mila zimeisha, watu wamerudi kanisani. Mila zimeisha. So wale ambao wamefanya kile kitendo hata mzima, mimi si support. Wao wawekwe ndani pamoja na wale wengine ambao wanaua wazungu pia wazungumane pale ndani. Wao wakae pamoja ili Kenya isonge mbele. Mheshimiwa Spika.